Kwa hiyo viongozi wenye hekima huongoza kwa raha sana, kwa sababu viongozi wenye hekima wanapendwa kwa asilimia 75 na wanachukiwa kwa asilimia 25. Kwa hiyo unakuta kwa asilimia kubwa wanapendwa na asilimia chache sana wanachukiwa, au wakawa wanapendwa kwa asilimia 85 na asilimia 15 ndio ambayo wanachukiwa. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa ya watu wanawapenda. Kwa hiyo katika kufanya shughuli zao na mambo yao hupendwa sana, kwa sababu wao huweza kuamua maamuzi sahihi kwa wakati sahihi na mahali sahihi. Kwa hiyo kitendo hicho cha wanapokifanya, basi inasababisha watu wengi sana wawe nyuma yao, na inasababisha watu wengi sana wajisikie salama pale ambapo wanakuwa na viongozi wao. Kwa hiyo kila mmoja anapenda kuongozwa na kiongozi mwenye hekima. Kila mmoja ambaye ana kampuni anatamani kampuni lake liongozwe na kiongozi mwenye hekima, na pia kama mtu shule yake anatamani shule yake iongozwe na kiongozi mwenye hekima, kwa sababu kiongozi mwenye hekima ana mvuto katika zile shughuli zake na pia ana mvuto katika yale mambo yake. Asante sana na Mungu akubariki.